Sabilillahi kwa msaada alotuletea.
Wanawake wa Almadrasat Nurul Quran iliyopo katika kijiji cha Kilima Juu Matemwe pamoja na wanakikundi wa SSDO ya Tunguu wamemshukuru Bi Fauzia wa taasisi ya Fi Sabilillahi ya nchini Canada kwa kuamua kuwajali wanawake wa Zanzibar ambao wanakabiliwa na changamoto nyingi. Wakizungumza mbele ya kipaza sauti cha Zinjibar TV wakati walipopokea misaada kutoka kwa Fauzia ambayo inatokea nchini Canada, wanawake hao wanasema.
Karibuni katika madrasa yetu iliyopo katika kijiji cha Kilimajuu Matemwe. Karibuni wageni wetu, karibuni wanafunzi wetu, karibuni na vijana wetu. Kilichotuleta hapa ni kuwapokea wageni wetu ili kuwasikiliza kitu gani walichokuja nacho kwa niaba yetu, ili tupate kukipokea na kutoa shukurani zetu. Kwa hivyo na nyie mliokuja kwetu, wageni wetu, karibuni.
Shukuru sana tena sana kwa kuona huu msaada leo. Kwanza msaada bora ambao kwa kila mwanamke hufika siku zake akapata hifadhi ya kujistiri. Kwa hiyo ninashukuru sana, tunashukuru sote kwa ujumla. Asanteni.
Msaada tumeupokea kwa furaha na vicheko, tunaambia asante sana na karibuni tena.
Naye Bi Firdausi ambaye ni mmoja kati ya wanadiaspora ambao wanapokea misaada mbalimbali kutoka kwa wale wanaoamua kuwasaidia wananchi wa Zanzibar katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo anasema.
Kazi hizi ni ngumu, kazi hizi zina lawama, kazi hizi si huna kuaminika, lakini ndo kazi, kwa sababu Mtume alipigwa mawe, Mtume aling'onga meno kwenye kufanya kazi kama hizi zenye kheri, au si? Kwa hivyo na sisi hatutoacha kudukuliwa jamani, au si? Kwa hivyo tuombeane kheri, tufanye ni subra, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia. Hapa tunabidi tumshukuru Bibi Fauzia wa Fi Sabilillahi kwamba kuweza kutukumbuka tena ndani ya matatizo haya ya corona. Ni ugonjwa mkubwa sana, lakini bado wenzetu wanatukumbuka. Halafu pia kukubali na kutimiza ile ahadi ambayo kaiweka ndani ya matatizo yake haya magumu yaliyotokea katika dunia nzima. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalia, atatupa takhfifu katika matatizo haya.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Muarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.